Amma ba'du, faya ibadallah, usi nafsi wa iyyakum bitaqwa Allahi tabaraka wa taala, faqad faza almuttaqun. Ndugu zanguni katika iman, ninakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hutuba iliyopita tuliacha aya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha juu ya uhalisia wa umiliki wa mali, na tulisema kutoa katika vipato vyetu ndiyo nyenzo pekee inayoweza kuwezesha kutoa huduma za jamii, kutoa huduma kwa watu ambao wana hali dhaifu kimaisha. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika sura ya 47:38, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ha antum haula'i tud'aun litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi wallahu huwal ghani wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Hivi nyinyi ndiyo mnaoitwa mtoe katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, halafu wanapatikana miongoni mwenu wanaokumbatia ubakhili. Kwa taarifa yenu, atakayefanya ubakhili ni kwa ajili ya madhara ya nafsi yake, na Mwenyezi Mungu ndiye tajiri, ndiye mkwasi, bali nyinyi ni mafakiri. Na atakayekengeuka asishike mwenendo wa kutoa kwa ajili ya huduma za kijamii, Mwenyezi Mungu anao uwezo wa kubadilisha hicho alichokupeni akawapa wengine, kisha wakaifanya kazi yake. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum, Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kubadilisha hivyo alivyokupeni akawapa baadhi yenu, akawapa wengine wasiokuwa nyinyi. Thumma la yakunu amthalakum, kisha Mwenyezi Mungu anao uwezo wa kuwafanya wala wasiwe mfano wenu. Aya hii inazindua kwa mtu yeyote ambaye hashughulishwi na kutoa katika alivyojaaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Inatukumbusha kwamba mali tunazomiliki kwa hali yoyote ile tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunapolinganiwa tutoe katika njia ya Mwenyezi Mungu, inakusudiwa kuwakumbusha watu kwamba mali hiyo ni ya Allah, na basi mtoe katika hivyo mlivyojaaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukasema pia mali hii umepewa na Mwenyezi Mungu kama wakala wa muda. Muda ukiisha unakabidhi kwa mtu mwingine, wanatokea warithi wanachukua, nao wakifa wanatokea wengine. Si mali ambayo mtu anaweza kudumu nayo, bali ni wakala katika muda ambao unakuwa hai. Lakini pia Mwenyezi Mungu akitaka anaweza pia kukunyang'anya mtu ukiwa bado uko hai, akampa mtu mwingine ambaye anaona anaweza kuitumia katika njia sahihi anayoiridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni katika imani, katika tsunami lililotokea katika nchi ya Uturuki, kama mtakumbuka vizuri, kulikuwa na tukio moja muhimu sana kama tutakuwa tulizingatia, ni kwamba mtu amepangisha kwenye nyumba yake, alafu mpangaji ametokea akamwambia, nimekwama kidogo, naomba univumilie, au mfano wa hivyo. Yule bana akasema hata nachotaka ni cha kwangu. Wakaachana. Haukupita muda mrefu, ndani ya siku tatu kumetokea tsunami, lile ghorofa lake lote likaporomoka. Akasalimika yule bwana, wote wawili wakawa salama. Kisha wakakutana katika mahema, wote wanakula mkate wa kugawiwa. Pana mazingatio makubwa kabisa. Yaani Mungu akiamua pia anaweza kukunyang'anya Sitaki kusema kwamba ni kwa sababu hiyo ndio Mwenyezi Mungu amefanya vile, ila ni kwa sababu ya tukio limetokea na sisi tunahitaji kupata funzo kwamba yule ambaye ulikuwa nacho jana, mwisho wa yote nyote mnajikuta kwenye hema mnasubiri msaada wa mkate, baada ya kutoka kwenye utajiri mkubwa kabisa wa rosha, wa ghorofa. Pana mazingatio makubwa, inna fi dhalika la ibra liman yakhsha. Kuna ibra kubwa kwa mtu ambaye ni mnyenyekevu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pana swali linaulizwa, kutoa kuna muhusu nani? Kutoa kuna muhusu nani? Na atoe nini? Katika Uislamu tuna namna mbili za utoaji. Kuna utoaji ambao unawahusu matajiri waliofikia mali zao katika nisabu, na mali hizi huhesabiwa katika kada tofauti, iwe ni katika kilimo kwa maana ya mazao, iwe ni katika mifugo, iwe ni katika madini, iwe ni katika pesa na mali nyinginezo. Kila mtu anayemiliki moja katika hivi ni lazima awe na maarifa ya kujua kwamba sasa ninamiliki mifugo, nahitaji kujua zaka yangu inakuwaje. Sasa ninamiliki mashamba, nalima, sasa zaka yake itakuwaje? Ni wajibu kwa kila Muislamu anapotokea kumiliki mali kwa namna moja au nyingine, afuatilie kujua kama anawajibika kutoa zakati, na zaka inayotolewa ni kiwango maalum kinawahusu wale ambao wamemiliki mali katika moja ya zilizotajwa, kama itakuwa imefikia katika nisabu. Hawa ni kundi la kwanza. Hawa ni watu wachache katika jamii wanatokea, wanakuwa wamebeba katika sehemu ya mali yao sehemu ya haki za wahitaji, maskini na mafakiri na wengine waliotajwa katika sura ya 9 aya ya 60. Innama sadaqatu lilfuqara walmasakin wal'amilina 'alayha walmu'allafati qulubuhum wa fi riqab walgharimina wa fi sabilillah wa ibni sabil faridatan min Allah. Kwa hiyo wanakuwa wamebeba sehemu ya makundi haya 8 ambayo unaweza ukayapata vizuri katika sura ya 9 aya ya 60. Lakini kundi la pili ni kundi la sadaka, utoaji wa sadaka. Bahati nzuri mbaya, kuna watu wanaichukulia sadaka kama kitu ambacho ni cha, kwa sababu huku inatajwa kama zakati ni kitu cha wajibu, ni kama vile sadakati kama kitu cha khiari. Kama utapata mapito mazuri ya aya za Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi sijakutana na aya inayokhiarisha utoaji wa sadaka. Pita msafu mzima, hakuna aya inayokhiarisha swala la utoaji wa sadaka, bali sadaka tofauti yake na zaka imeweka khiari, lakini khiari yenyewe imefungwa katika makusudio mahsusi. Qala Allahu Ta'ala, asema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kutoa uhuru, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, kila mmoja amepewa khiari na uhuru wa kutoa kwa kadri ya wasaa wake. Utaona ni uhuru, lakini kama sio uhuru. Uhuru uliokuja ni kutoa kwa kadri ya wasaa, kwamba mtu anaweza akaamua kwa kadri ya wasaa wake akapima na mahitaji yake, lakini pia akazingatia kwamba kuna fungu la kutoa. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, kila mmoja anatakiwa atoe kwa kadri ya wasaa wake aliyowezeshwa. Waman qudira alayhi rizquhu, na yule atakayedhikishiwa ikawa riziki yake ni kidogo. Kisaikolojia ni kama mtu anajiandaa kupokea ujumbe unaofuata, Anaona ni kama vile Mungu anaweza kumtoa kwenye orodha, ni kama vile atakayepewa kidogo amedhikishiwa, hakupata riziki ya kutosha. Unaweza kudhani kama Mungu atasema basi huyo tena ndo atakuwa hana cha kutoa, lakini Qur'ani inasema waman qudira alayhi rizquhu, yule ambaye amedhikishiwa amepata kidogo, falyunfiq mimma atahu Allah, basi atoe hicho hicho kwa kadiri alichompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni ishara ya wazi kwamba hakuna mtu ambaye anaondolewa katika orodha ya kutafuta khair za kutoa, na yule aliyepewa kidogo basi atoe kwa mujibu wa hicho kidogo alichopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Mwenyezi Mungu hamlazimishi mtu kutoa kikubwa zaidi ya kile alichomjalia. Sayaj'alu Allahu ba'da usri yusra, mkiweza kutekeleza kanuni hii katika jamii yenu, msiwe na shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala atajalia baada ya dhiki ya maisha mtapata faraja, baada ya ugumu wa maisha mtapata wepesi, baada ya ugumu wa huduma za kijamii nyote mkawa na hisia za kila mtu kutoa kwa kadiri ya Mwenyezi Mungu atakavyomwezesha. Msiwe na wasiwasi, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupeni nafuu ya maisha. Kinyume chake, kama hakuna kanuni hii katika jamii zenu, mtaendelea kuwa na dhiki ya maisha mpaka kiama kinasimama. Ni kanuni ya Mwenyezi Mungu iliyowekwa wanaotaka kuondoa hali ngumu ya maisha. Tumesema kuna mafakiri, kuna maskini, kuna wajane, kuna mayatima. Hawa watu wote wakiingia katika orodha ya wahitaji, lazima kila mmoja awe ni muhusika. Hata yule ambaye atakuwa anastahili kupewa anatakiwa awe na hisia hii ya kutoa, kwa sababu atatoa kidogo na mwingine kidogo na mwingine kidogo, mwisho wa yote aonekana mtu huyu anahitajia zaidi, ataweza kuwezeshwa. Na pia mtaweza kufanya mambo makubwa. Mnaweza kuweka hospitali kwa vidogo vidogo ambavyo nyinyi mmechangia, na mwisho wa yote mkaweza kwenda kupata huduma kwa gharama ambazo ni za uendeshaji wa kituo husika, bila kuwa na zile gharama za ukomoaji, nyote mkanufaika. Mnaweza kuwa na kitu fulani ambacho nyote mtakuwa mnapata manufaa. Ndugu zangu katika imani, kila mmoja katika aya hii inamuhusu kuwa ni mtoaji kwa kadiri ya wasa ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwezesha. Wayasalunaka madha yunfiqun qulil afu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanakuuliza watoe nini? Qulil afu, waambie watoe kilicho chepesi kwao, wanachokiona kwao ni chepesi. Akiweza kuchukua jambo fulani akapata kiasi fulani akaweza kutoa mahitaji, kile kinachobakia basi akitoe katika njia ya Allah. Na Mwenyezi Mungu ametupa mfano katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tunapozungumza juu ya zakatul fitri. Zakatul fitri ni mfano unaotakiwa kuakisi katika aya hii kwamba kila atakayepata ambacho kinamtosheleza kupata chakula katika siku ile, panapotokea ziada, ile ziada anatakiwa aitoe. Haijalishi kwamba kile kinachotolewa kimefikia katika kile kiwango kinachokusudiwa, bali ametoa kiasi kilichobaki ni kidogo, basi na yeye awe na hisia ya kutoa kwa ajili ya wengine, apeleke katika sehemu husika. Qulil afu, kwa maana toa kile ambacho kimezidi, kile ambacho ni chepesi, ni chepesi kwako. Na kila mmoja atahukumiwa kwa mujibu alivyopewa. Hii la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Mwenyezi Mungu akalifishi nafsi isipokuwa kwa mujibu alivyompa, atahesabiwa mtu. Huwa min ajaibi ma laqaitu, katika maajabu ambayo unakutana nayo katika haya maisha. Unaweza kukuta mtu ana uwezo wa chini kwa namna moja au nyingine, ana shilingi 2000 mfukoni, pametakiwa kutoa mchango kadhaa, yeye akatoa shilingi 1000 alafu akabaki na 1000. Na kuna mtu anaweza kuwa na milioni 1, akitakiwa kutoa yeye akatoa shilingi 2000.
Nani ametoa mali nyingi kwa mujibu wa aya? Bila shaka anayetoa shilingi 1000 ametoa nusu ya mali yake. Lakini mtu anayemiliki milioni 1, piga hesabu ya 2000 itakuwa inakaa wapi? Kila mtu ataulizwa kwa mujibu wa kile alichopewa na namna alivyoapa umuhimu masala ya kijamii. Thumma latusalun yawmaidhin anin na'im. Ndugu zangu katika imani, Uislamu unatuhimiza kufanya bidii katika kazi, kufanya juhudi katika kazi, na unakemea sana kwa mtu ambaye ana uwezo wa kufanya kazi akabaki kuwa ombaomba kabla ya kufanya juhudi za kutafuta hiyo mali, akawa tu anaomba kabla ya kufanya juhudi. Bali yule ambaye amefanya juhudi zote imeshindikana, akawa ni fakiri thaqil, fakiri lakini mzito katika namna fulani, basi huyu anaweza akatazamwa. Pamoja na kwamba Qur'ani imeweka tabaka hili ili watu wawepo waweze kusaidiwa kama sehemu ya mtihani, lakini haitakiwi jamii ya Waislamu kukaa tu akasubiri vitokee pasina kufanya juhudi za makusudi halafu akose, iwe ni sehemu ya mtihani. Ndugu zangu katika imani, kuomba ni jambo ambalo ni la kidharura katika jamii ya Waislamu, lakini ni jambo pia aliepukiki kwa sababu ni sehemu ya kipimo pia cha wanadamu katika jamii. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi. Hii hadithi wala haiwahusu matajiri, inahusu Waislamu wote kwa ujumla. Man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi, yule ambaye atakuwa anahisia katika haja ya ndugu yake, inamshughulisha haja ya ndugu yake, asiwe na wasiwasi, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa msimamizi katika haja yake itakapompata. Ukiwa na hisia za haja ya ndugu yako anapopata shida, hapana shaka Mwenyezi Mungu ukipata shida, yeye atakuwa ndiye msimamizi wa haja yako. Wa man faraja an muslimin kurba faraja Allahu anhu biha kurba min kurabi yaumi alqiyama, na yule ambaye atamfariji mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Waislamu dhiki moja tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfariji siku ya Kiyama kwa kumuondolea dhiki zinazopatikana katika misukosuko ya siku hiyo ya Kiyama. Wanaojua misukosuko, thamani ya kufarijiwa na Allah siku hiyo wanaweza kuielewa vizuri. Wama yaaqiluha illa alalimun, hawawezi kutia mazingatio ila watu wenye ufahamu mzuri. Waman satara musliman satarahu Allahu yauma alqiyama, na mwenye kumstiri Muislamu kwa hali yoyote ile, akastiri aibu yake, asiwe ombaomba kwa namna moja au nyingine, asiwe na wasiwasi, Allah subhanahu wa ta'ala atamstiri aibu zake siku ya Kiyama. Tunajua katika siku ya Kiyama moja ya sifa yake ni kufichua siri. Ukisoma katika surati Tariq, Allah subhanahu wa ta'ala anaonesha siku ya Kiyama moja ya sifa yake ni kufichua siri. Lakini waliostiri aibu za watu katika jamii, Allah subhanahu wa ta'ala siku hii ya kufichua siri, yeye atawastiri kwa aibu zao. Katika hadithi hiyo na Bukhari na Muslim, lakini ukienda katika hadithi ya Muslim anasema waman nafasa an mu'minin kurbatin min kurabi hadhihi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumi alqiyama, na yule ambaye atamuondoshea dhiki moja katika maisha haya ya dunia, basi asiwe na wasiwasi kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, Allah atamuondolea dhiki katika dhiki za siku ya Kiyama. Waman yassara ala muslimin yassara Allahu lahu yawm alqiyama fi dunya wal akhirah, Na yule atakayekuwa amemfanyia wepesi mja wa Mwenyezi Mungu katika haya maisha ya dunia, yani mtu ana dhiki ana nini, lakini kwa namna moja au nyingine akashughulika kumfanyia wepesi katika masaibu yanayomsibu, asiwe na wasiwasi, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia wepesi katika maisha ya dunia, lakini pia na akhira. Unapata dabo, unafanyiwa wepesi kwenye maisha ya dunia, lakini pia unafanyiwa wepesi katika maisha ya akhira. Wale ambao wana nyoyo za kusaidia watu, wana nyoyo za kuhurumia watu, wanaweza wakitulizana wakauona muujiza wa Mwenyezi Mungu uliomo katika kuwasaidia watu. Ni ajibu kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma naqasa min mali sadaqatin shay'a, haijawahi kutokea katika maisha sadaka ikapunguza mali ya mtu hata siku moja, haijawahi kutokea. Lakini watu wengi hawazingatii, ila kama kuna watu ambao wana nyoyo za kusaidia watu na kuwahurumia kwa masaibu yanayowasibu kwa namna moja au nyingine, wakitulizana watauona muujiza wa Mwenyezi Mungu katika maisha yao, watauona muujiza, kwa sababu hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, wema kikawaida Mwenyezi Mungu anaulipa kwa wema. Kwa hiyo hakuna sadaka ambayo mara zote inaweza kufika pale ikapunguza mali ya mtu. So atakayemfanyia wepesi mwanadamu mwenzake hapa kwenye maisha ya dunia, Muislamu mwenzake katika maisha ya dunia, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia sahali katika maisha ya akhira. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Al-aya. Ama yule atakuwa na haja na wenzake akawa anatoa kwa ajili yao na akasadikisha mambo mazuri katika jamii kwa kusapoti, asiwe na wasiwasi, tutamsahilishia njia ya kuelekea peponi. Kinyume chake tutakuja kuiona katika hutuba zinazofuata. Na Allah Mtume sallallahu anamalizia asema, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, na Mwenyezi Mungu ana commitment ya kumsaidia mja wake muda wa kuwa yule mja mwenyewe anawasaidia watu, anawasaidia wenzake, anasaidia ndugu zake. Yani anayetaka msaada wa Mwenyezi Mungu pia awe na juhudi ya kusaidia wenzake hata kwa hisia. Kama amekwama kabisa, rudi katika sura Tauba uone watu waliotoa katika njia ya Mwenyezi Mungu, wakafika pala kuna watu ni maskini fakiri kabisa, hawana cha kutoa, lakini walisikitika mpaka wakao wanalia, yale machozi ikawa ndio kikomboleo chao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jamii zetu kwa sehemu kubwa, ile hisia kwamba mtu angeweza, kama angekuwa nacho angeweza kukitoa, hata anapopewa akipata kidogo hawezi kufikiria kutoa, basi hata akipata kingi pia hatoweza kutoa. Ndio uhalisia. Hadithi hii inaendelea, lakini kwa maudhui yetu tuishie hapo, na hadithi ya mkale Imam Muslim kuonyesha kwamba kila mtu, kila mu'min amepewa hiyo nafasi, anatakiwa kuwania. Anayetaka wepesi sio tajiri peke yake, anayetaka kufanyiwa kustiriwa siku ya kiyama sio tajiri peke yake. Hii ni ofa kwa watu wote ambao watakuwa wamefahamu vizuri dhana hii na wakaelekeza nyoyo zao katika kulainisha nyoyo zao, wakatoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hadithi ambazo tumezipitia zinaashiria wazi kwamba mtu yeyote ambaye atakuwa ni mu'min, atakayekuwa ameona anatafuta fursa ya kupata fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima atajikita katika sehemu ya kuwa na hisia ya kutoa kwa ajili ya kurahisisha huduma za watu katika jamii, na kwamba Uislamu unahimiza sana watu kutafuta kwa ajili ya kutoa katika njia ya Allah, kwamba mtu awe na msukumo, yani katika moja ya msukumo ya mtu kujibidiisha katika shughuli ni pamoja na kutafuta kwa ajili ya kupata cha kutoa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, muda wetu hauturuhusu. Mwenyezi Mungu akituafikisha, tutaanzia hapo kuona mifano kutoka katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, namna alivyoshughulika na suala la umaskini na ufakiri kwa kuwahusisha wanajamii wote. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tukutane katika Ijumaa ijayo. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.